Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Karibu sana katika kitengo cha mwisho cha kipindi Ilikuwaje. Mgeni wangu leo Carolyne Gaithuma, karibu sana kwenye kipindi.
Yeah. Asante, asante sana.
Safari yako kufanya mahojiano ya redio, karibia mic.
Okay. Asante.
Carolyne, mambo, unaendeleaje sasa?
Yes. Poa sana. Poa kabisa.
Really?
Eh.
Msikilizaji, Carolyne ameweza kupambana na kitu kwa Kiingereza kinaitwa depression, okay, na mental illness.
Yeah.
Kwamba inakuwaje wakati ambapo tunasema mental illness, kichwa kinaruka ama what happens?
Ni actually ni various degrees ya kichwa kuruka.
Mhm.
So ni kama vile mtu anaanza kuwa mgonjwa. Unajua unapopata homa, haianzi ikiwa homa pap.
Mm.
Inaanza na kidogo kidogo, sneezing.
Mm. Mm.
So hata mental illness iko hivyo. So inaweza kuanza na kitu kama wasiwasi ambayo inaitwa anxiety, ina escalate, inakuwa kitu kama umekuwa sad, umekuwa sad kama miezi, hauna furaha.
Mm. Mhm. Hauna furaha na hauna sababu ambayo inakufanya usikuwe na furaha.
Yeah, exactly.
Basi tu.
Unakaa tu hivyo, lakini sasa ile kitu inasumbua zaidi ni unaposikia hauna furaha, tunakimbilia kutafuta reason.
Okay. Mm.
Na sasa unapotafuta reason, inakukalia ni kama ni kawaida.
But it's normal kwa mtu kama leo I'm not so happy, but I'm happy.
Yeah. Yeah. Yes.
Okay? Pengine ni uchovu, kulala vizuri.
Yeah. Eh, exactly.
Kuna tu visababu tu.
Yes.
Na siku hizi mambo mengi bwana, pengine una watoto unawapeleka shuleni, senti hazijafika za kutosha, karo ya shule na kusumbua, kodi ya nyumba pengine, unatafuta kazi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Yaani kuna sababu nyingi zinazompelekea mtu kutokuwa na furaha.
Yeah. Ni kweli.
So unaposema unapata tu sudden sadness.
Yeah. 'Cause kuna wakati inakuwa uko sad na ukiangalia maisha yako hakuna exact reason.
Okay? Mm. Ni vitu tu vya kawaida.
Yaani hata tuseme tu umeamka tu leo, hata hakuna kitu imekufanyikia, jana ulikuwa sawa, leo uko sad.
Mm. Mhm. Mhm.
Then instead ya kusema, oh okay, I need to chill ama I need to see what I'm feeling. So hatuwezi kutofautisha wakati mwenye tuko sad for no reason na wakati wenye tuko sad for some reason.
Mm.
Kwa sababu mimi kwa journey yangu kutenganisha hayo mawili ndio ilinisaidia nikajua this is an episode and this is normal.
Okay. Mm. Okay.
So unapata watu wanaendelea sana, inaenda for so long kabla udiscover nini inakufanyikia.
Okay.
Mm.
So Carolyne Gaithuma, wewe ulijuaje kwamba umeruka kichwa?
Yeah. Mi nilianza na anxiety attack. Hiyo ndio ilinifanya nikaenda mpaka hospitali.
Mhm. Anxiety attack, unaposhikwa na anxiety, what happens?
Yeah. Unakuwa na wasiwasi beyond reasonable reasons.
Mhm.
Ni kama mimi for example, nilifika kwa nyumba nikashindwa kuingia kwa nyumba. Nasikia uoga, uoga umepita kiasi.
Okay. Mhm.
Nikashindwa hata kufungua mlango. So nilipokaa hapo nje nikaona siwezi ingia, simu yangu ilikuwa mteja, nikalala tu hapo kwa balcony hapo hapo nje.
Mhm. Nje ya nyumba. Uko peke yako ama una mume, watoto?
Niko peke yangu, nilikuwa na family na walikuwa ndani ya nyumba.
Familia yako, mume wako na watoto wako?
Yeah, mume wangu na watoto wangu, nilikuwa na watoto wawili wakati huo.
Okay. Mhm.
So nimefika kwa mlango, siwezi kuushika, nasikia uoga, hata siwezi kuknock. Na simu iko imezima, siwezi kupiga wanifungulie. So hiyo unasikia wasiwasi na uoga mwingi sana.
Si ya kawaida.
Na haiko kawaida, na haina reason per se.
Okay.
So nikalala tu hapo kwa floor. Na mume wangu alikuja alitoka tu nje apunge hewa kwa sababu alikuwa very anxious, niko wapi.
Mm.
Kufungua mlango akanipata nimelala hapo.
Mhm.
Sasa kuamka akaanza kunisomea kwa sababu alikuwa anafikiri nimelewa. Unajua haezi kuelewa, unawezaje kuja ulale hapo, hujabisha.
Anafikiri
So
unasema alifungua na msomo.
sasa ananisomea na mimi naendelea kusikia uoga. Kwanza namuona uso wake, unajua ile hasira ako nayo, naona ni kama ambaye anaweza kuniua hata.
Mhm. Yes. Atakuchapa. Okay.
Sasa uoga yangu iko double.
Uh-huh.
Sasa wakati huo ndio aliniuliza kwani?
Ulikuwa unalewa kwani?
Mm-mm.
Mhm.
Sikuwa nalewa, ndio alikuwa haelewi. Akapigia dadangu, akamwelezea vile na behave.
Mhm.
Aliniangalia akaniambia mi sikuelewi. Na saa hiyo wakati wote siongei.
Mhm.
Akaniambia sikuelewi wewe, kwani una kichaa?
Mm.
Na hiyo ndio ilinisave. Hilo swali ndilo lilinisave because nilipoamka asubuhi, nilienda hospitali ili nikaelezwe kama niko kichaa ama siko kichaa.
Okay. Mhm. That is when you found out pengine there's a loose nut.
Yeah, that's when, yeah, nilienda hospitali, nikaambia, nikapata psychologist, Nikamweleza kilichotendeka, akaniambia wacha nikufanyie psychological assessment, akaniassess ndio akanidiagnose, akaniambia major clinical depression.
Okay. Wow. Na umesema symptom ya kwanza kujua kwamba kuna depression ni kwamba unashikwa na huzuni.
Yeah. Yeah. Kwa muda unaopita wa kawaida. So unapata kama wiki moja imepita, hakuna kitu kinakufurahisha. Hauna motisha kuamka asubuhi, hakuna, unajua huzuni ya kawaida ama stress ya kawaida huwa inaenda juu chini, but hiyo iko standard for more than a week. Na tena wasiwasi, unapata tu anxiety, kama mi nilikuwa na anxiety mpaka ya kushika simu. Yeah? Siwezi kushika simu, ama nikisikia ati napigia mtu simu, nasikia tu naogopa mpaka nashake. So na prefer kutext. So wasiwasi wa vitu kadhaa kadhaa hivi.
Vitu havieleweki.
Yeah.
Iwapo una swali kwake, ni kitu ambacho unapitia, ungependa kupatiwa moyo, jinsi vyovyote vile unaweza kuwasiliana nami, nambari yangu ikiwa ni 224940204445975. Carolyne, kabla ya kukuuliza maswali, kuna SMS imeingia hapa. Kuna mtu anauliza, anasema kuna wakati mwingine anajipata yeye anakasirika bure, na akikasirika anakasirika tena sana, yani anakuwa mkali zaidi.
Yeah.
Na wakati mwingine simu anapopata ujumbe katika simu yake, okay, hiyo sauti ya SMS, okay, hiyo sauti ya phone tone yake ya message inapoingia inamshtua zaidi, anaweza kuwa na shida pengine.
Yeah. Yeah. Kama naona haiko sio normal, kwa sababu nilijua hata mimi sio normal wakati na prefer simu inakuwa silent. Kwa sababu pia ilikuwa inanistua sana. Nasikia tu moyo unapiga. So ni vizuri usijiambie kama uko na shida ama hauna, but as long as una feel kitu sio kawaida na kitendeki kwa kila mtu, enda tu uone psychologist. Unaona mi huambia watu, kama vile unaendanga tu hosi, unaangaliwa BP, BMI, watu wazoee kuenda kama unaenda tu kwa counselor, hata kama we si mgonjwa, once a year unaenda tu unaongea na yeye, anakuassess, unajua pahali uko, ndio usi nini, usikuwe mgonjwa kama hujui.
Okay. So safari yako ya kwanza kujua kwamba kuna depression ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka mingapi? Tumezeeka jameni. 32 years.
32. Uliona ni kama joke, uliambia wazazi wako?
Ilikuwa serious. By the way, sikuambia wazazi wangu. Ule tu mtu alijua na naendelea na matibabu ni mume wangu. Nilimwambia nilienda, nikadiagnosiwa hivi, nikaambiwa niende psychotherapy ambayo ni kuenda tu kuongea na counselor. Nilikuwa naenda kila wiki siku moja. So nikaendelea hivo hivo, alafu ikaanza kukua worse. So unajua nikiendelea wanaendelea kuniassess. So uoga inaendelea, naanza kusikia. Ni kama vile huwa unasikia bad news, unasikia kwa tumbo ni kama imekata. So nilikuwa nahisi hivyo kama kila siku. So akanituma kwa psychiatrist, nikaenda nikapewa dawa. Nilipopewa dawa nilikaa miezi kama miwili, mambo yakazidi. So nikaanza kufeel suicidal.
Unataka kujiua?
Nataka kujiua na nikajaribu kujiua mara tatu.
By the way, kwa watu ambao wa mara nyingi unajua unapata kwa kipindi mtu anakuambia Masawe, bora nitoe uhai. Huwa ni nini? Ni kwamba amesuffer depression at some point?
Yeah. Mtu yoyote anafikiria kujiua, hiyo ni depression. Kwa sababu mtu in their normal mind, hiyo haikuangi fikira. Unafikiria utasaidika aje, utafanya nini, huyo ndio mtu normal. Ukiona umeanza kufantasize ama kuanza kupanga kujiua, just know hiyo sio normal human behavior. Hiyo ni depression uko nayo.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu anawasha redio sasa hivi anashindwa na depression, anashindwa sasa hawa wanazungumza kuhusu nini?
Yeah.
Signs za depression kando tu na ulivyosema kwamba mojawapo ni kuona kwamba hauna raha tu for no good reason. Ishara zingine ni zipi kujua kwamba mtu uko na depression?
Ishara ingine ni unashindwa kuamka asubuhi. So unaamka asubuhi wakati kuna uvivu na kuna ile
Hiyo si uvivu. Tutofautishe please, eh?
lazima tutofautishe. So kuna ile uko na kitu uko na, uko na psyche sana ya kufanya, lakini mwili wako unakataa.
Eh. Yes.
Si ile unajiconvince, unajiambia leo siendi. Kuna ile unajaribu na unashindwa. Then kuna ile unasikiza tu mawazo yako, unajipata uko negative, uko more negative, unaona tu mambo negative kwa maisha. You know?
Ama unakosa raha, zile vitu zilikuwa zinakufurahisha before, kama ulikuwa unapenda maybe kuenda out, ama kushirikiana na marafiki, sasa hutaki. Yeah. Unajipata saa zingine unataka kukaa peke yako, una cancel appointments bila sababu, unadanganyana uko busy na kumbe hauko busy, uko tu kwa nyumba.
Uko tu nyumbani, hautaki kutoka. Okay, umejifungia.
Ama hutaki kushika simu, unazima, then unajipata unadanganyana. Hiyo sasa you need to be checked.
Okay. Okay. Kutaka kuishi kukaa peke yako, unajitenga.
Peke yako, unajitenga kabisa. Ama uko ile you want to keep a face. Una find unatumia energy mingi sana kuonyesha watu uko sawa, lakini ndani unasikia uko sawa. So una pretend social media, una pretend life.
Lakini maisha yako okay.
Yeah, unasikia ndani ya mwili wako na ndani ya fikira zako uko hauko sawa.
Okay.
Yeah.
Carolyne Gaithuma samani leo ndani ya studio akituelezea jinsi ambavyo aliweza kupata depression na akasema alijaribu kujiua mara tatu. Nani alikuokoa safari ya kwanza? Safari ya kwanza ulikuwa unataka kujiua na nini?
Safari zote nimejaribu na dawa.
Dawa gani? Ya panya.
Hapana.
Watu watafuta dawa ya panya kwa nini by the way?
Kwa sababu wanajua hiyo nikamaliza hiyo.
One off.
One off.
Ulijaribu na dawa gani?
Nilijaribu na dawa tu zile ziko kwa nyumba.
Okay.
Unajua mnakuanga tembe tu zozote tu zile ziko.
Tembe zote na ukakunywa.
Nikakunywa. So safari mbili,
So nani alikuokoa safari ya kwanza?
safari za kwanza mbili ni mimi nilibadilisha my mind.
Okay.
After nimekunywa ndio nikajiuliza, what have I done?
Okay.
Nikaenda nikaweka mkono kwa mdomo, nikatapika, nikakunywa maji, hazikuni affect.
Okay. Okay.
Mara ya tatu,
And that time haufikiri watoto wako jamani, unajua nani atabaki kulea watoto?
unajua wakati huo unakuanga una feel that is the best you can do for them. Kwa sababu unakuanga una feel uko worthless. Mind yako inakwambia hata haujakamilika kama mama. Yani even your children do not deserve you. You know?
Okay.
So unaona ujitoe kwa sababu you're doing them a favor.
Na ulikuwa tu kwa ndoa nzuri ya amani na tabu tu za ndoa za kawaida.
Yeah. Hata tabu hizo zile hazikukuwa zile za kawaida, zilikuwa kidogo kuliko za kawaida.
Okay.
So siwezi sema ati
I tell you, love in paradise.
kama kuna tabu zilitokea baadaye.
Okay.
Yani things were good. Kila kitu ilikuwa sawa, nilikuwa job mzuri, nilikuwa na biashara.
Wow. Yeah.
So kila kitu ilikuwa ina work vizuri. Hapo ndio maana nilijua I wasn't happy, and that's why I was so sure this is an illness.
But you're simply not happy. Okay.
Kwa sababu everything in my life ilikuwa inaniambia you're supposed to be happy.
Okay.
But sikuwa happy.
Tutakaporudi hewani, Carolyne atakuwa anatuelezea safari ya tatu alipotaka kujiua ilikuwaje, maanake anasema hiyo ndio ilikuwa kukali zaidi. Atatuelezea story yake in a short while. Thuma ambaye anasema she suffered from depression na mental illness. Okay. Kichwa kuruka, si ndio?
Yeah.
Okay. Mama watoto watatu, mke. By the way, inaweza kuwaje kwamba imagine kuna watoto ya na kichwa chako kinaruka. What happened during that period, my dear? Watoto wako nani alikuwa anawachunga?
It's a very tricky situation, especially kama hauna partner ama uko na partner mwenye hayuko supportive.
Haelewi.
Kwa sababu kwa wakati huo mambo yalipozidi, ilibidi niadmitiwe hospitali. Na sasa mzee ilibaki abaki na watoto, alafu yeye bado anajaribu kuniprotect, nisikue worse. Kwa hivyo ni yeye hataki kuambia watu niko wapi, ndio at least nipate space ya kurecover bila maswali mengi. Alafu ujue kuna stigma against mental illness. Kwa hivyo pia yeye ako na hiyo stress. Okay, ni mgonjwa wapi? Utaenda kusema mke wangu ameruka kichwa.
I know.
You know?
Eh? By the way, ilikuwaje baada ya umeshaenda hospitalini, umepona, umerudi?
Yeah.
Unajua kuna vile nimependa vile ulivyosema kuna stigma around it, eh?
Yeah.
Nowadays ukiongelesha mtu ama when you just have conversations na watu wanaona kichwa huyu iliruka ama
Sasa watu, kwa sababu ya vile nilikuwa open about it, watu wako more open kusikia vile experience yangu ilikuwa, because unapata my story is everyone's story. Kuna mtu mahali amefika ni kama hata mi nishaifika hapo, I think.
Unaona? So inakuwa the more tuna open up wale tumesuffer, the more other people wana normalize. Na ikikuwa normalize ndio itakuwa big deal.
Okay.
Ndio tutaweza hata kudeal nayo.
Yaani sio siri, inaweza kufanyikia mtu yoyote.
Lakini sio siri. Mtu yoyote, na hakuna kuchagua.
Okay. Okay.
Unaamka tu siku moja, vile unafikiria ni different na vile ulikuwa unafikiria.
Unajua watu wengine wanaamini kwamba ndio mtu aruke kichwa, pengine iko katika familia, it's genetic, is it genetic kwa familia yenu?
Yeah. Yeah, na ni ukweli.
Kuna watu wengine waliweza kuruka kichwa kwa familia.
Ni ukweli, kuna watu wamesuffer depression,
Okay.
na tena pia kuna factors, kuna triggers, kuna watu wanasemanga it's spiritual, kuna so many myths around it. And that's why imekuwa so stigmatized kwa sababu ni kitu haieleweki. But the more tunaongea about it, tunaona ni kitu tu kawaida. Unajua?
Unajua kule Ukambani kuna joke fulani kwamba ikifika mwezi wa 8 unacheka, sijui ni kama umesikia. Umesikia kichwa kimeruka, timu simu wanzo, yani ni msimu wa mbaazi.
Yeah.
Ukiwa ni msimu wa mbaazi, vijana wengi wa Kamba wanaruka kichwa. I don't know, have you ever heard of that joke?
Nimesikia.
Sasa nashindwa mbaazi inahusianaje na hali yako ya, you know.
I think ni season. Na sasa hiyo season ina coincide na harvest ya mbaazi.
Yeah.
Si ni kama vile watu semanga ati maembe inaletanga malaria. But it's just that the season, the peak season for malaria inaandamana na harvest ya mandazi.
Yeah. Yeah, I know. Because it's hot.
Ati mandazi, maembe.
Anyway, maembe. So, turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Hapo awali ulikuwa unasema ulijaribu kujiua mara tatu.
Mara ya tatu, yeah.
Safari ya kwanza na ya pili ukajiokoa mwenyewe. Safari ya tatu ilikuwaje?
Sasa safari ya tatu, alafu unajua hiyo sio fikira za kujiua, sio kitu nilikuwa napanga.
Mm.
Ni kitu ilikuwa inanitokezea tu kwa ghafla na inakuja na a lot of force.
Mm. Mm.
Sasa nakumbuka huo wakati mzee alikuanga kwa bafu. We were going for a family function.
Mm. Okay.
So alikuwa bafu na mimi nilikuwa nimekaa bedroom na prepare nguo zangu za kuvaa niingie bafu after yeye.
Mm.
And then nikapata tu hiyo impulse. Ni kama a heavy force of thought inakwambia, what are you doing here? You are nothing, you are nobody.
Mm. Mm.
You just need to leave this place for everyone to have peace.
Mm.
Sasa ndio nikachukua dawa. Hiyo wakati nilikuwa na time. Nilikuwa na packet ya dawa fulani, sita mention kwa sababu ya branding.
I know.
Nikatoa
Plus usipeane majina ya watu kutaka kujua. Ehe.
Nikazitoa, zilikuwaga zimepakiwa mbili mbili.
Mm. Yes.
Nikazitoanisha polepole a whole pack ile inakuwa kwa kama carton hivi. Nikatoa moja moja, nikatoa moja moja, nikizieka kwa kikombe. Zilikuwa over 30 pills. Nikaenda nikachukua maji na nikakunywa zote na nikakaa. Mzee alipotoka bafu, amekaa hapo anavaa nguo, akaniuliza, si uingie bafu, si ulikuwa uingie bafu?
Mm.
In that moment ni kama tu Mungu, kwa sababu wakati huo ndio nilijipata hata sijui nilimwambia aje. Nikamwambia, unajua nimefanya nini?
Mm.
Nimekunywa dawa. Na sikuwahi kumwambia ati nimejaribu tena wakati mwingine. Na yeye Mungu akamsaidia, hakupanic. Hata naonanga ni kama haikuwa yeye, kwa sababu aliniangalia tu akaniambia, si uende tu choo urushe vidole kwa mdomo. Calmly. Hakuwa na wasiwasi, aliniambia tu hivyo. Nikaenda, nikajitapisha, nikakunywa maji, nikakunywa maziwa na tukaenda family function.
What?
Jioni tuliporudi ndio nilianza kusikia sauti kwa kichwa.
Okay. Hallucinations.
Yeah, it's called psychosis sasa.
Okay.
Nasikia sauti zimejaa, watu tofauti wananiambia different.
Mm.
Ni kama watu 20, kila mtu anakuuliza swali yake at the same time.
Gosh.
So, na wakati huo tena alikuwa amelala. Nikamguza nikamwambia, we, unajua kuna watu wananiuliza maswali. Na yeye I think hiyo tu ilikuwa Mungu pia. Alikuwa half asleep. Akaniambia, si uwajibu ulale.
Wanaume pia wanaweza kusumbua mtu chwani. Mwanamke aseme baby, baby.
Na hakuna watu na tuko tu sisi wawili.
Umeambiwa wajibu na ulale.
Wajibu ulale. Sasa nikajiuliza, sasa nikiwajibu, si hivyo ndio mtu anatupanga mbao?
Okay. Yeah.
Juu nitaanza hapa kujiongelesha. Nikasema sitawajibu.
Okay.
Nitanyamaza kimya, nilale.
Mm. Okay.
Sasa asubuhi yake ndio aliniuliza, ati ulikuwa unaniambia nini jana?
Mm.
Nikamwambia.
Mm.
Akapigia psychologist. Psychologist akamwambia, you should be here.
Yani
That is a psychiatric emergency. Kwa sababu hizo sauti zikimwambia ajiue ama awaue, hivyo ndio atafanya.
okay.
So mlete tu saa hii. So within 20 minutes tulikuwa tumedrive from Thika to Aga Khan.
Okay.
Yeah.
So ulilazwa.
Sasa nikaadmitiwa, wakaniassess kwanza, akapigia psychiatrist, wakadecide waniadmit. Nikatumwa Valley Arcade.
Okay.
Kuingia huko nikaangalia, hapana. Hii mahali nikiingia sasa nimetupa mbao kabisa.
Wale walikuwa hapo walikuwa wabaya kukushinda.
Nilikuwa naona ai, unataka kuniambia mi ni mmoja wa hawa? Hawa wenye wanatembea tembea huku aimlessly.
Okay.
Nikasema hapana, mi nataka kujihisi mtu normal. Kwa hivyo mniadmit in a normal hospital.
Okay. Ward.
Ndio nikarudishwa huko, nikaadmitiwa in a private ward na nikaanza kudungwa sindano za kusedate.
Okay. Okay.
Yeah.
We, kama umeweza kufika hapa kwa kweli ni Mungu. Nafurahi kwamba at least you're alive, you're okay.
Yeah.
Unaweza kusimulia story yako ikamgusa mtu ambaye anasikiliza kipindi sasa hivi. Wajua watu wengine wanaamini kwamba magonjwa kama depression ni magonjwa ya watu ambao wako na pesa kidogo.
Yeah. Yeah.
Maoni yako ni yapi?
Depression ni ya kila mtu.
Mtu yoyote.
Because as long as uko na mind, uko na brain, unaweza kupata depression. Kwa sababu ni kitu inakuwa triggered. Kama cancer huwezi sema ati ni ya watu fulani ama watu fulani, inakuwa triggered by something na inaenea kwa mwili yako.
Kabisa.
So ni for anybody.
Carolyne, asante sana kwa kuja ndani ya studio. Kwa mtu sasa hivi anakusikiliza, unaweza kumpatia ushauri gani mtu ambaye pengine anapitia depression sasa hivi?
Asante. So, kama unafikiria unapitia depression ama hujui kama ni depression lakini unahisi kwamba unahitaji usaidizi wa kimawazo, ni vizuri uende utafute counselor ama yani uende kwa hospitali yoyote. Naona siku hizi wako na counseling department na psychiatric department. Na pia mimi nasaidia watu by the way.
Okay.
Ninakuanga life coach na pia wanaweza kunitafuta.
Namba yako ya simu?
Wanaweza kunipata kwa mtandao www.dlc.co.ke.
Okay.
DLC.
www.dlc.
Yes.
Okay.
Ama mtu atafute tu life coaching in Kenya, utapata Destiny Life Coaching.
Okay. Okay.
Hapo utanipata.
Okay.
Na tunapeananga free session ya kwanza. So unakuja tunakufanyia assessment, tunaongea na wewe for 1 hour, ndio una decide what is the best for you.
Okay. Mimi kwa huu muda tumekuwa na wewe this 1 hour.
Yeah.
Am I depressed in any way?
No, in no way are you depressed.
Okay, wow. Hey, Mungu ni mkubwa. Anyway, thank you very much Catherine kwa kuja ndani ya studio yetu.
Yeah. Thank you.
Asante sana kwa tips za hapa na pale na kila laheri, eh?
Yeah. Thank you so much for having me.
Okay.
Yeah.
Unajua Wakenya wengi tuko depressed siku hizi, eh?
Unajua maisha, ukiona mtu ako uhai, they are a survivor. Kuishi kwa hii dunia si kitu rahisi.
It's not easy to be alive.
So ujue tu wewe you are a warrior. Kama uko hai, you are a warrior.
I tell you.
Jitambue kiasi.
Yeah, na usi give up kwa maisha.
Yeah, exactly.
Okay. Safi, tuonane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ciao, adios. I'm done.